Wanasema atakufa lini? Mimi kwa maana nakukimbilia wewe, kwa maana nakukimbilia wewe, nakukimbilia wewe.
Wewe nakukimbilia we.
Kwa majina naitwa Munga Rupindo, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Nyamagana. Marehemu Kanali Peter Madaha ninamfahamu kipindi kirefu, wakati huo akiwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana, lakini mimi kipindi hicho nikiwa katibu wa chama cha mpira wilaya ya Nyamagana. Kubwa ambalo nalolikumbuka alilofanya Mheshimiwa Kanali Peter Madaha ni juu ya utetezi wa uwanja wa Nyamagana. Kipindi hicho uwanja wa Nyamagana ulikuwa na sakata la kutaka kuuzwa, na tulimshirikisha mkuu wa wilaya Kanali Peter Madaha, tulimshirikisha diwani wa Nyamagana Filipo Techa, lakini kulikuwa na mwenyekiti wa chama cha CCM wilaya Zebedayo na baadhi wengine ya wadau. Tuliwashirikisha juu ya swala hilo la kuzuia uwanja wa Nyamagana usiuzwe. Kwa hiyo swala hili tukwenda kuliongelea ofisini kwa Kanali Peter Madaha marehemu, na marehemu pia Mungu aweke mahali pema peponi, kwa sababu wote ni marehemu sasa. Wakati wa Magufuli naye alilisema akiwa waziri kwamba sitahakikisha huu uwanja hautauzwa, labda nife au nihamishwe katika hiyo nafasi nilionao ya waziri wa ardhi. Kwa hiyo alituhakikishia watu wa Mwanza hilo, na akasema kama wanataka kuuza basi wakauze CCM Kirumba, lakini sio Nyamagana. Kanali Peter Madaha alisimamia kidete.
Kwa majina yangu naitwa Ellen Evarist Neki. Kwa jinsi nilivyokuwa nikimfahamu Peter Madaha, ni mtu ambaye alikuwa ni jasiri, ambaye alikuwa ana misimamo ya kusimamia jambo lake. Aidha liwe linamkwaza mtu au alimkwazi, lakini alikuwa anaangalia sana manufaa ya lile jambo analokuwa analisimamia. Na alikuwa ni mpenda haki. Alafu alikuwa ni mtu ambaye haogopi vitisho. Alikuwa anatanguliza maslahi kwanza mbele ya watu wengine, alafu ya kwake yanatoka nyuma.
Mimi naitwa Bituro Pascal Kazeri, ni mkazi wa Mwanza na niko hapa Misungwi kwenye maziko ya Kanali Peter Madaha ambaye ametangulia mbele ya haki. Mimi nimemfahamu toka akiwa DC wa sehemu mbalimbali, na kwa vile ni mtu ambaye amekuwa kwa DC kwa muda mrefu, nadhani toka utawala wa awamu ya kwanza mpaka awamu ya nne. Lakini nilipata bahati ya kufundishwa na mwalimu na Kanali Peter Madaha baada ya kuwa amestaafu na kutoka kwenye utumishi wa UDC, akiwa alitufundisha kozi mbili pale Sauti ya sayansi ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Na yeye siku zote kitu nilichojifunza kwake mpaka leo, alikuwa akijitambulisha kwa taaluma. Yeye anasema pamoja na mambo yote aliyofanya, lakini yeye kitaaluma ni mwanajeshi. Anasema mimi I'm a soldier by professional na nitakufa na kama nilizaliwa kama mwanajeshi, pamoja na mambo hayo mengine. Na mimi ndicho kitu ambacho kama kuna kitu cha maana ambacho mzee Kanali Peter Madaha ameiachia nchi hii ni kutambua taaluma yake na kuikuza taaluma yake na kuiishi taaluma yake.